Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira. Wa a'udhu billahi min sharri nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid: a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim. A'innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun tajhalun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati An-Namli aya ya 55 kuwaambia watu wa Luti alayhi salam, a innakum, hakika nyie, latatuna ar-rijala shahwatan, mnawajilia wanaume, mnawaendea wanaume kwa matamanio, min duni nisai, badala ya wanawake, bal antum qaumun tajhalun, bali nyie ni watu majahil, ni watu mnaishi katika jahilia. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jana katika darsa yetu tuliona namna ambavyo muundo mpya wa familia ambao hasa umeanza kukubalika kwa kiasi kikubwa sana katika jamii ya kimagharibi na ambao vile vile unaendelea kusogea katika maeneo yetu na unakuwa kwa kasi, namna ambavyo mwanaume na mwanamke wanaweza kuishi bila ndoa na wakajenga familia. Na tukasema umekuwa ni muundo mpya wa familia unaokubalika, hauko rasmi, lakini jamii imeshaanza kuupokea. Mfumo huo wa cohabiting family haukubaliki kidini wala hata katika zile dini za kienyeji za asli, bali ni watu kushikana mkono wakaamua kuishi pamoja na maisha yakaendelea. Na tumeona japo kwa kudokeza kwamba ni jambo ambalo lina athari kubwa sana katika suala zima la kujenga familia, familia ambayo ndio msingi wa utu na ubinadamu, ndio msingi wa malezi, ni taasisi muhimu kuliko taasisi zote duniani, ndio taasisi inayomfanya mwanadamu awe mwanadamu, kumjenga kiutu, kimaadili. Na taasisi hiyo kupitia mtindo huu wa familia inaweza kufa. Sasa tumekuwa tukizungumzia hayo chini ya mwavuli wa mambo ya kiutamaduni ambayo yanaweza kupokewa na watu yakakubalika, lakini si ya kistaarabu. Kwa lugha ya Qur'ani yanaitwa kuwa ni mambo ya kijahilia. Hiyo ndio lugha ya Qur'ani. Na tunasisitiza kwamba kinyume cha ustaarabu kwa lafdhi ya Qur'ani ni ujahilia. Sasa sisi na walimwengu tutasema ni ushenzi, lakini Qur'ani imetumia neno ujahilia. Na ndio maana katika aya tuliyoisoma ya Suratun Namli aya ya 55, Mwenyezi Mungu anazungumza kuhusu maneno aliowaambia watu wa Luti. Watu wa Luti walioishi maeneo ya Iraq, kisa chao kinafahamika, kinafahamika katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vya Taurati, Injili, lakini kisa chao kinafahamika vile vile katika Qur'an. Hawa watu walikuwa na tabia ya kuwaendea wanaume, hawana haja kabisa na wanawake. Na Qur'ani inasema kwamba Nabii Luti aliwaambia hivi, haulai banati Hunna atharu lakum, hawa mabinti wangu hawa wanawake katika umma wa Luti. Aliwaambia wanawake, mbona wako hao ni tohara kwenu zaidi kuliko kuwaandama wanaume. Na inaonesha kwamba ni jambo ambalo lilikithiri mpaka ikawa ni ada ya kijamii ya kawaida. Na mke wa Luti, mke wa nabii, alikuwa ni agent wa kutoa taarifa kwamba kuna wageni wameingia. Kwa hivyo alikuwa ni kama vile kuadi. Na walipokuja malaika kwa sura ya kibinadamu, yeye hakufahamu. Unaweza ukamuona malaika, mimi na wewe tunaweza tukawaona malaika, lakini katika sura ya mwanadamu, katika sura ya kawaida ya malaika hatuna uwezo wa kuwaona. Na Mtume kaona mara mbili tukamuona Jibrili katika sura yake halisi. Lakini Qur'ani inasimulia watu kadha wa kadha ambao wamewahi kuona malaika wakiwa katika sura ya mwanadamu. Inawezekana. Sasa wao walidhani kwamba ni wanadamu, lakini kumbe ni malaika. Na wale malaika walikuja kwa ajili ya kuwaangamiza kutokana na vitendo vyao vile. Sasa Mungu amekemea hili, na kama tulivyodokeza jana katika darsa yetu, takwimu zinaonesha za wenzetu zinaonesha kwamba upinzani mkubwa wa mtindo huu wa ndoa mwingine tunaotaka kuutaja hapa, ambao unaelekea kuwa ni utamaduni wa kimataifa unaoitwa same sex family. Same sex yani ni watu wa jinsia moja wanatengeneza familia, mwanaume na mwanaume wanatengeneza familia, au mwanamke na mwanamke wanatengeneza familia. Hili ni jambo ambalo sasa liko duniani, likienda likawa ni ada, litaingia chini ya mstari wa ile maana ya utamaduni, litakuwa sasa ni utamaduni wa watu. Sasa Mungu kalikemea na Mungu akaangamiza watu kwa ajili ya hili, na wale wote walioshiriki waliangamia kwa namna moja au nyingine. Lakini ni tatizo ambalo tunalo, linaelekea kuwa ni ustaarabu, kwa sababu sasa watu wameanza kufanya hadharani na watu kualikwa na watu kushiriki chini ya mwavuli wa haki za binadamu, na ni haki zao. Sio lengo letu kuzungumza kwa mapana na marefu kuhusu swala hili, historia yake, limetoka wapi, lilipoanza kukatalika mpaka likaanza kukubalika. Si muhimu kwa wakati huu, kwa sababu tunataka kuzungumza ustaarabu na utamaduni. Lakini ukweli ni kwamba jana ya karibu tu lilikuwa ni tatizo la kimaadili, hata kwa wenzetu wazungu lilikuwa ni tatizo la kimaadili. Likiwa ni tatizo la kimaadili, maana yake ni nini? Yaani lazima wale wahusika wabadilishe maadili yao, wafundishwe, waelimishwe. Sasa hivi tumetoka katika hatua hiyo ya kuamini kwamba watu wa jinsia moja kuoana hili ni tatizo la kimaadili. Sasa hivi tunaamini kwamba ni tatizo la kimaumbile. Kwa hivyo inaaminika kwamba hawa watu wana maumbile hayo, ni tatizo la kimaumbile, na hivyo ni haki yao kuitikia mwito wa kimaumbile. Sijui kama tunaelewana. Kwa lugha ya wenzetu, tatizo lilikuwa baina ya nature na nurture. Kuwa ni nature ni mambo ya kijamii, yaani kwamba huyu hana maadili mazuri, amepitia mtiririko fulani wa malezi ukamfikisha mahala akawa vile alivyokuwa. Hapo tunaamini kwamba tatizo ni nini? Ni nature. Manake maisha ya kijamii, mazingira alokulia, kaharibika kimaadili. Tukisema ni nature, tunasema ana matatizo ya kimaumbile, kaumbwa hivyo. Yeye hana hisia na jinsia ambayo ni opposite, anataka jinsia ambayo anafanana nayo, na maumbile yake yako hivyo. Sasa ilipokuwa kwamba mwanzoni, miaka michache iliyopita, tatizo ni la kimaadili, ni nature, Dunia nzima ilishirikiana kukemea na kusema watu hawa lazima wakanywe, lazima tuwaokoe kutokana na maadili machafu. Lakini ilipokuwa suala ni nature, maanake dunia sasa imevaa miwani ya nature kwamba ni tatizo la maumbile. Sasa wakati huu tunazungumza kama maumbile yake yako vile, ni kinyume na haki ya mwanadamu kuwa utamnyima asifanye kwa mujibu wa maumbile yake. Ndio utaona kwamba ilipotokea Uganda na rais wa Uganda akakataza, dunia ikasimama, akanyimwa misaada na ile aloahidiwa ikazuiwa. Alirudi nyuma akasema, basi tutawaalika wanasayansi wafanye uchunguzi kwamba je, ni tatizo la kisayansi la kimaumbile, biolojia yao inasema hivyo. Lakini ilikuwa ni njia ya kutokea, kwa sababu kweli wenzetu wako serious katika kutetea watu wa sampuli hii. Sasa mjadala wa kwamba ni nature au ni nature, tukianza hapa tutatoka nje ya mstari. Lakini imani yetu ni kwamba kijana aliyozoeshwa uchafu ule tangu asubuhi, pakikucha ataendelea, atakuwa hana hamu na namna nyingine ila hiyo. Na hii tahadhari ni muhimu sana katika shule za boarding, katika mikusanyiko ya vijana, urafiki, katika kulala pamoja kama Mtume alivyosema, wanapokuwa tayari wamepevuka kidogo, hata kama wote ni jinsia moja. Kwa sababu akizoea mtu kitu hakitambui ila hicho, kile kingine anakuwa hana ladha nacho. Sasa hili ni tatizo. Sasa hatuendi katika mjadala huo. Tunachotaka kusema ni kwamba same sex family, kuwa na familia ya watu wa jinsia moja, wanaume kwa wanaume, yani mabaradhuli, mashoga, au wanawake kwa wanawake, yani wasagaji, ni jambo ambalo linakuwa kwa kasi sana duniani, na hakuna nchi iliyosalimika. Hakuna nchi ambayo imesalimika. Takwimu zinaonesha tu kwamba nchi zenye dini au nchi ambazo bado zinakumbatia dini, kiwango chake ni kidogo zaidi kuliko zile ambazo zimepiga teke dini yao. Kwa lugha nyingine, dini imeweza kuhifadhi kwa kiasi kikubwa ustaarabu wa mwanadamu angalau katika jambo hili. Sasa takwimu zinaonyesha kwamba Uingereza kuanzia mwaka 2015 mpaka leo hii, kasi ya kukua ndoa za watu wa jinsia moja imekuwa ni kubwa kwa asilimia 50. Yaani ukichukua mwaka 2015 mpaka sasa hivi, tofauti ya kukua inaonyesha kwamba ndoa hizi zinakuwa kwa asilimia zaidi ya 50. Kwa hivyo ni ndoa ambazo zinakuwa kwa kasi sana. Na uzuri wa wenzetu wanafanya tafiti, sisi ambao hatufanyi hatujijui, lakini mambo haya yako sana. Nani anaweza kudiriki kusema kwamba sisi katika jamii yetu hakuna hili? Sisi ambao kile si chama chetu, kwa sababu watu wana vyama vyao, sio? Kuna vyama vya wavuta sigara, kuna walevi wanakutana, kuna vyama vya watu madawa ya kulevya wanajuana, sio? Sasa wewe mpaka ujue wale watu wanakutana vipi na ni kina nani, kama hauko nao huwezi kujua. Lakini hakuna anaweza kujasiri katika sisi akasema katika jamii yetu hakuna. Wapo wengi. Bado ile himaya ya kijamii, ile sitara ya kijamii inawafanya wasijidhihirishe. Lakini kwa bahati mbaya sasa ile haya imeanza kutoka. Kuna ambao wanatoka mpaka katika mitandao na wanasema wazi, mimi niko hivi. Kuna ambao wanahojiwa, wanafanya mahojiano, wanashiriki katika, imma wanafanya ndoa kabisa au wanafanya mahusiano haya ya jinsia moja, mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke. Unajiuliza itaitwaje kuwa ni familia ya watu wawili wanaoishi? Kwa wenzetu kule wanasema wakitamani mtoto watamtafuta kwa njia ya pili, kwa maana ya kwamba mmoja katika wale anaweza kutoka nje kwa ajili tu ya kupata mtoto, lakini mtoto yule sio na yule aliyempata nje, bali ili waweze kuishi ndani ya familia na mtoto wao. Ndugu zangu, Ni jambo ambalo tunaliona mkituko. Kuna bwana mmoja msomi sana, Yahudi, na ni msomi katika wasomi wakubwa wa karne hii, mimi nadhani yeye yuko miongoni mwa hao, na ni kijana, sio mtu mzima, lakini ni miaka 40 hapo mwanzoni. Yeye anakwenda kutoa lecture zake katika university mbalimbali, ni msomi, mwanafalsafa, lakini mara nyingi hadharani hutoa shukrani kwa mumewe kutokana na mafanikio yake, na mumewe ni mwanaume mwenzake, na mara nyingine huwa anamsindikiza katika safari hizo, na anatetea kwa nguvu zote, na anaonyesha mchango wa mumewe pale alipofikia. Mchango wa mumewe ni mkubwa sana. Na katika mafanikio ya mitandao anazungumza, anasema kuna mambo yenye madhara mengi katika mitandao na kuna mambo yenye faida mengi. Mimi binafsi mume wangu nimempata kupitia mtandao. Yaani yeye mwenyewe katika faida za mtandao amempata mumewe kupitia mtandao. Nakumbuka Sheikh Abdullah Nasir alikuwa akisema kwamba adhabu ya watu kama hao ingefaa kwamba wawe wanamwagiwa ndoo ya kinyesi, kwa sababu wamekwenda kukichokonoa wao wenyewe. Kwa hiyo tuwamwagie ndoo ya kinyesi hadharani. Ukisikia mambo haya unasikia kinyaa, lakini ni maisha ya watu na tunatakiwa tuyakubali kwamba ni haki. Kisha dini zinazokataza zinaonekana kwamba zinarejesha watu nyuma, ni ushenzi. Na sisi tunaishi katika dunia hii, hatujui kasi ya kukua mambo haya. Sasa mwaka 1973 kuna chama kilianzishwa Marekani kinaitwa NGTF. NGTF. Kirefu cha chama hiki kinaitwa National Gay Task Force. Labda tafsiri yake itakuwa ni kikosi kazi cha kitaifa cha mabaradhuli au mashoga. Mwaka 1973. Yaani hicho chama kimezaliwa karibu nusu karne imepita, na haina maana ndio mwanzo wa mambo haya, lakini kufikia mwaka 1985, kwa maana miaka kadhaa baadaye, waliona kama wametenga wengine nje ya chama, wakaona waingize ma lesbian. Kwa hiyo kikaitwa hivi National Gay and Lesbian Task Force. Kwa hiyo ikawa ni kikosi kazi cha mabaradhuli na wasagaji cha kitaifa. Sasa waliomba au walipata mwaliko kwa hakika wa kwenda White House, ile ikulu ya Marekani, wakutane na mwakilishi wa rais wakati huo. Wakaenda, lakini walikuwa na slogan yao kwamba sisi tuko kila mahala. Hiyo ilikuwa slogan yao. Hawa ni watu rasmi, na utakuta kwamba ni chama kimesajiliwa na kinafanya kazi, na mwasisi wake alitoa takwimu ambazo zilileta utata na zikasababisha research nyingi zifanyike Marekani, kwa sababu alitoa, na mwasisi wake ni mwanasayansi na ni msomi, alisema 10% ya Wamarekani ni watu wenye mahusiano ya jinsia moja. Likaleta utata, ikabidi sasa wataalamu wafanye research nyingi nyingi ili kupindua na kuvunja ile research yake. Sisi sio muhimu kujua ni kweli au si kweli, lakini inaonyesha uhalisia wa jambo livyo. Kwa hivyo ndugu zangu, ikishatokea kwamba kuna mahusiano makubwa ya baina ya watu wa jinsia moja, mwanamke na mwanamke, mwanaume na mwanaume, kuna haja tena ya kampeni za family planning kwamba watu wasizae sana, kwa sababu hiyo yenyewe ni family planning tosha, ni kutishia mustakbal wa kukua jamii ya mwanadamu, kwamba mwanadamu hawezi kuendelea kuwepo kupitia njia hiyo. Na ndio yale ya jana yaliyoulizwa, tutayadokeza hapa kidogo inshallah. Na ndio maana Uislamu ukawa na taratibu zake katika masala ya ndoa. Moja katika hikma za ndoa ni kuongeza uwepo wa mwanadamu, kwa sababu kitendo cha jimai sio kitendo cha kishenzi, ni kitendo chenye baraka. Na ushahidi wa kwamba kitendo cha jimai kina baraka ni wewe kwamba uko leo hii duniani.
Wewe ni matokeo ya kile kitendo, sio? Lakini kinapopitia njia ambazo si sahihi au hakina malengo ya kuhakikisha kwamba mwanadamu anaendelea kuwepo, hakina maana. Sasa hawa watu wanatengeneza familia, na mambo haya yako huku kwetu kwa kiasi kikubwa. Ndio yale tuliosema kwamba wewe kama hauko ndani ya mambo hayo huwezi ukajua. Sasa hawa watu walikwenda wakakutana na mwakilishi wa Jimmy Carter wakati huo akiwa rais, na slogan yao ilikuwa we are everywhere, tuko kila mahala sisi, msidhani tu kwamba ni watu wachache, sisi kila mahala tuko. Yani wanajuana, wanajuana. Ndugu zangu, nina maana nikisema wanajuana kwa sababu ni watu ambao tunaweza tukaishi nao, lakini wanajua wanakutana vipi. Uingereza, bwana mmoja mkubwa maarufu, hatutaji majina, alifanya ndoa ya wazi na watu wakahudhuria, na sherehe ikawa kubwa, na vyombo vya habari vyote vikaonesha mume na mke, na ilikuwa ndio ndoa ya kwanza ya same sex iliyofanyika hadharani mpaka watu wenye heshima wakahudhuria na kuwapongeza mume na mke. Kwa sababu sisi yani tunahitajia muda mpaka tuelewe mume ni nani na mke ni nani, eh? Yani ukiwatizama wewe unauliza sasa mume ni yupi na mke ni yupi? Lakini mambo haya yamefanyika na yamefanyika hadharani. Mwaka 2019 Uingereza, London, 2019 ni juzi tu, palifanyika maandamano, wakahudhuria waandamanaji milioni 1.5. Milioni 1.5 wanaunga mkono masala yale. Sio wote ni watu wa mambo hayo, lakini kuna wale wanaoamini ni haki yao, tunawaunga mkono, nao walihudhuria. Na meya wa jiji la London akahudhuria, ambaye yeye meya mwenyewe ni Muislamu, Siddiq Khan, mtu mwenye asili ya Pakistani, akahudhuria. Of course kisiasa anahudhuria kwa sababu milioni 1.5 sio watu wachache jamaa. Ukikosa hizo kura huwezi kupata umea, sio? Lazima uoneshe kwamba uko nao. Na ndio maana mmoja katika marais wa Marekani katika kampeni yake alikuwa akitetea kwamba watu hao tutawapa haki zao. Na unajiuliza kwa nini? Ukiona anazungumza habari za watu hao na kuwapa haki zao, ina maana kwamba ni kura za kutosha, haifai kuzipuuza. Sasa imefikia hivyo. Lakini mnaweza mkadhani tunakwenda mbali. Hivi hamkusoma magazeti nyie? Hapa Kilimanjaro tu, Moshi. Mmesoma sio? Si walikuwa na sherehe? Hamkusoma habari za meya? Hamkusoma mpaka BAKWATA ikazungumza? Sasa haya hatutaki kuyazungumza, lakini vyombo vya habari viliandika, nendeni mkagugo mkatizame. Na walikuwa na sherehe ya mmoja wao, na mambo yalifanyika parwanja, yani ni vitu viko wazi hapa jirani hapa, kilomita hazifiki hata 100. Sasa haya mambo tunayo sisi, tunaishi nayo, yapo baina yetu. Unaweza ukaambiwa fulani na yeye yumo, ukashangaa na yeye pia, ndio. Na mara nyingine ni mtu mwenye heshima na hadhi kubwa sana kijamii, lakini ana tabia sampuli hiyo. Haya yakistawi, yakienda sana, yataingia katika utamaduni, alafu yatakubalika, na hasa kwa kuwa dunia imesimama inapigania. Ndugu zangu, na hili nimewahi kulisema mara moja, narudia kusema, kuna mheshimiwa mmoja mkuu wa mkoa, sitaji ni mkoa gani na ni nani, tuliwahi kukaa naye katika vikao vya kawaida, akatuambia, bwana nyie kemeeni, sisi hatuwezi. Tukikemea dunia ikisikia itaona kama serikali inapinga. Umeelewa maana yake? Sijui kama mnaelewa kwamba msimamo wa kimataifa wa wakubwa ni kwamba katika utetezi wa haki za binadamu hakikisheni kwamba watu hawa hawanyimwi haki zao, kiasi kwamba mnaambiwa nyie viongozi wa kidini bora mseme nyie, itaonekana nyie ndio mmesema, sio sisi. Kwa Kwa hiyo haya mambo tunayo, tunaishi nayo. Na kule Spain, Madrid, mwaka 2007 watu zaidi ya milioni 2 walifanya maandamano, zaidi ya milioni 2 na mabango yao, lakini wanalindwa na askari, hata wale wa London, kwa sababu kuna watu wanaopinga ili wasije wakawadhuru. Unajua kwa nini? Subhanallah, kwa sababu kuna vituko vya kujisikia, vya kuona haya wewe ukitizama. Yaani wale wanaume wanaofanya maandamano wanavaa nguo ambazo unasikia haya kuwatizama, nguo za kike, anavaa sidiria tu mwanaume, kisha anatoka. Au anavaa zile nguo za mwisho za mwanadamu, ile nguo ya mwisho anaivaa ya kike, kisha anatoka kwenye maandamano. Hivi ndivyo tulivyokuwa duniani sasa hivi, na haya mambo tukienda generations zinazokuja yatakuwa ya kawaida. Tumekwenda katika baadhi ya shule za boarding, tukakuta kwamba zile shule hazina milango, mabweni ya kulala watoto hayana milango. Tukauliza walimu kwa nini, wakasema la, tukiweka milango kuna hatari, tunataka pawe wazi ili saa yote mtu anaweza kuingia, ili kuwalinda watoto wetu. Mtume hakuwa mpumbavu aliposema kwamba watoto hawa wakifikia umri fulani, hata kama ni jinsia moja, watenge. Sheitani hajafa, bado yuko hai, na ahadi yake ni ile ile almwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuzungumzi third person, mtu wa tatu, tunazungumza familia zetu sisi. Haya yanaweza kukutokea wewe na mimi, waliyadhu billah. Sio mambo ambayo wewe ni maasumu nayo, huwezi kutokewa nayo. Na wakati mwingine unaweza ukawa wa mwisho kuyajua, yakajulikana nje kabla ya mzazi kujua. Na mjengo wa jamii zetu siku hizi, na watu wanaweza kuogopa kukukabili pia kukuambia, kwa sababu hawajui utapokea vipi. Moja katika shule zetu hapa Arusha, nakumbuka ni shule nzuri maridadi maarufu. Mzazi anaambiwa kwamba mwanao anavuta bangi, anakuja na hasira sana shuleni, anataka kugombana na walimu, kisha anatulizwa mpaka akiondoka, anaondoka ameshika kichwa, kwa sababu alikuwa haamini kwamba mwanae huyu anaweza kuvuta bangi. Tuko katika jamii ambayo mambo yako ya kifamilia ukiharibikiwa unakuwa wa mwisho kujua, na hakuna anayekukabili kukuambia wewe, unaweza kuchelewa kuyajua. Mzazi akiwekwa chini, akielimishwa mpaka anafikia mahali anasema da, kumbe ni kweli, anaondoka na taswira tofauti. Kwa hiyo haya mambo yananihusu mimi na wewe, tuangalie kwa vijana wetu wanaokulia hawa wadogo, mbali na kuwepo na watu wazuri ambao katika jamii ukimwona mashallah anavutia, lakini faragha ni ibilisi wa kutupwa. Mtu mzima anaweza kufanya mambo yale na watoto au watoto wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo ndo tukasema urafiki wa watoto sasa hivi ni muhimu sana, kutizama wanacheza vipi, wanacheza wapi na nani. Ukienda Zanzibar siku moja tena miaka karibuni, kulikuwa kuna sherehe imeandaliwa ya hawa mabwana, sherehe. Alafu wakina mama fulani wanaharakati wa Kiislamu wakagundua lile, wakaenda kutoa taarifa serikalini, mabwana wale wakazingirwa, wakakamatwa. Lakini wale wakina mama wanalalamika kwamba wako hatarini, wanatishiwa kumwagiwa tindikali kwa sababu ya kufichua hilo. Taarifa zilipofika kwamba jamaa wana sherehe leo. Sasa si swala la Zanzibar, ni swala la Arusha, la Singida, la Kilimanjaro kama tulivyosema, la Tanga, la Lamu, la Mombasa. Hakuna jamii iliyosalimika. Kenya mliosikia miaka ya nyuma karibuni watu wanataka maandamano. Ndugu zangu, zile ni familia kama zetu, bali ni jamaa zetu, ni jamaa wetu. Kwa hivyo tulitizame sana kwamba ni katika mambo ambayo yanaelekea kutawala dunia leo hii na kukubalika, ili hali mambo yale si mambo ya kiutu, si ya kistaarabu. Liwati ni kitu kilichokemewa sana katika Uislamu na kina hukumu kali sana. Katika baadhi ya hukumu zake ni mtu kuchomwa, yani mtu achomwe akiwa hai, Baadhi ya ulama wanasema hakuna hukumu kali ya kuchoma mwanadamu kama hukumu iliyopitishwa katika masala ya liwati. Hukumu nyingine inayotajwa katika vitabu katika fiqh mbalimbali kwamba yule muhusika atupwe katika eneo refu, eneo refu apelekwe atupwe, hata akifika chini awe amekwisha na mwili wake uwe tepe tepe. Hii ni katika hukumu iliyotajwa katika vitabu vya fiqh. Na katika hukumu iliyotajwa ni mtu kuangushiwa ukuta mzito wa nyumba aangushiwe bwana yule, sijui hali yake itakuwaje baada ya ukuta mzima kumlalia. Hizo ndio hukumu ambazo zinatajwa katika fiqh, na Uislamu unatizama hivyo kwamba si wanadamu. Mila na desturi zetu zinatizama hivyo, dini inatizama hivyo, lakini dunia sasa inataka kutuambia hapana, inataka kutuambia hapana, jambo hilo ni haki katika haki za mwanadamu, tulizingatie. Sasa haya nimependa kuyadokeza kwa sababu hii sasa ni familia inaitwa same sex family, familia ya watu wenye jinsia moja, na inakubalika rasmi katika nchi zinazoitwa za watu walioendelea. Na sisi pia hatuna ujasiri kukemea na serikali zetu, kwa sababu tunawanyima binadamu haki zao, na kwa sababu ni tatizo la kimaumbile, hawa maumbile yao yanawavuta vile, kwa hivyo tuwaachie. Tunawadhulumu kwa kutowaruhusu. Upepo huu unapunga, unakuja kwa kasi na ushaingia katika miji yetu. Hivi juzi tumetumwa klipu ya ajabu tu ya vijana tena wengi wa Kiislamu, jambo la aibu kabisa. Vijana Dar es Salaam pale wamepaka lipstick, wamevaa vikaptura na wamevaa hereni na wamebeba mabegi ya kike, wanahojiwa, wanazungumza, na walikwenda kwenye sherehe ya mwenzao. Sasa ndugu zangu, si jambo dogo hili. Na kweli kama alivyosema mheshimiwa huyu, kama sisi hatupazi sauti, litakwenda litakuwa ni ada na litapokelewa, litakuwa ni maisha yetu. Kuna mkoa mmoja hapa Tanzania una nyumba maalum ya kuwaelimisha vijana ili watoke huko. Hii ni ishara kwamba sio tatizo la kimaumbile. Mmoja katika vijana anakiri, anasema kwamba mimi tayari nimeshaanza kubadilika, sasa hivi siwezi kurudi tena kule. Sasa ina maana inawezekana, inawezekana, ni masala tu ya tabia. Kwa hivyo kuna nyumba za kutibu watu wanaotumia madawa kulevya, lakini pale pia pamewekwa na nyumba sampuli hiyo, na wamejiunga kule, vijana wanaelimishwa ili waweze kuacha tabia hiyo. Kwa hiyo hukumu ya liwati ni hivyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita ni ujahili, innakum qaumun tajhalun, ni ujahilia kwa aya ya Qur'ani, ni ujahilia kufanya haya. Tunarudia, hata mkiendelea vipi katika teknolojia na katika sayansi, katika hili ni ujahilia. Masai asiyefanya atakuwa ameendelea kuliko wewe katika hilo. Mchaga asiyefanya atakuwa ameendelea kuliko wewe katika hilo, yani atakuwa ni mstaarabu kwa lugha ya Qur'an. Sasa hapa tutaingia katika nukta tulioahidi ya ustaarabu na maendeleo. Tumeona ustaarabu na utamaduni, tumezungumza kwa kirefu. Tumeona kwamba tofauti ni kwamba ustaarabu ni neno kidogo finyo kuliko utamaduni. Utamaduni unaweza kuhusisha mambo chanya na hasi, mambo ya kistaarabu na kihayawani, kijahilia, japo watu wake wahusika hawaoni kuwa ni ya kijahilia. Sasa maendeleo na ustaarabu ni vipi? Nukta hii tutaieleza si kwa kirefu sana, kwa sababu tukitaka kuzungumza maendeleo kwa mapana na marefu tutahitajia series ya darsa na tutatoka nje ya malengo yetu. Kwa mfano, tutahitajia tusome maana ya maendeleo nini, kisha tukague zile maana ni sahihi, na Uislamu unaona vipi kuhusu maana ya maendeleo kwa mtazamo wa Kiislamu, dunia inaona vipi? Hilo tu linahitajia maelezo marefu. Alafu tuzungumze kwa mfano maendeleo tunayoyazungumzia, je, ni ya mtu mmoja mmoja au ni ya taifa au ya jamii?
Kuna tofauti baina ya kuzungumza maendeleo ya mtu mmoja na maendeleo ya watu kwa pamoja kama jamii au community au nchi. Kwa hiyo ni maendeleo yapi? Kisha lazima tuzungumze kwa mfano vipimo vya maendeleo ni vipi? Kipimo cha kupima kwamba huyu kaendelea, huyu hajaendelea, nchi hii imeendelea, hii haijaendelea. Kwa hiyo utaona ni maelezo marefu. Nne, kwa mfano itabidi tuzungumze kuhusu maendeleo endelevu, sustainable development. Nini maana yake? Kwa hivyo hatuko kuzungumza hayo yote, lengo letu ni kudokeza kidogo, alafu tuone uhusiano baina ya ustaarabu na maendeleo. Kwa taarifu ndogo ndogo tu za haraka haraka, maendeleo yameelezwa kuwa ni hali ya kusonga mbele kwa mawazo au uchumi. Kamusi ya Tuki, taasisi ya uchunguzi wa Kiswahili Tanzania, ya mwaka 1981 inasema kwamba maendeleo ni hali ya kusonga mbele kwa mawazo au uchumi. Kisha wakaongeza kwa kusema hali ya kufanikiwa. Sema hiyo ndio maendeleo, kusonga mbele kimawazo na kiuchumi. Angalau wametaja kimawazo, ni jambo muhimu sana, kwa sababu maendeleo yanaanza katika kichwa cha mtu kabla hayajaanza nje, sio? Kwa hivyo hiyo ni jambo muhimu sana hilo, kwamba mtu anaendelea kichwani kabla hajaendelea kwenye vitu vinavyoonekana nje. Lakini kamusi ya Tuki ya 2019 yenyewe imesema kwamba maendeleo ni hali ya kufanikiwa kama vile kijamii, kiuchumi au kisiasa. Hali ya kufanikiwa, umefanikiwa kijamii. Kijamii maana yake inakusanya mambo mengi, pengine hata ya kitamaduni. Na hii maana ni nzuri, na nimegundua kwamba kamusi vile vile zina maendeleo. Ile ya zamani na inayofuata huwa inanyongeza katika kutoa maana, kwa sababu watu hukaa wakaona kwamba mbona neno hili limepanuka zaidi, linafaa liwe na maelezo zaidi. Kwa hivyo kufanikiwa kama vile kijamii, kiuchumi, kisiasa, bado kuna maswali mengi. Ikiwa mtu kafanikiwa kisiasa, anatakiwa afikie wapi? Amefanikiwa kijamii, anatakiwa afikie au amefikia wapi? Ni vipi vigezo vya mafanikio ya kijamii au ya kisiasa? Je, siasa ya kiliberali ndiyo mafanikio ya kisiasa? Siasa ya kisekula ndiyo mafanikio ya juu ya kisiasa? Uchumi wa kiliberali wa soko huria ndiyo mafanikio ya juu ya kiuchumi? Hayo ni maswali bado, kwa sababu hizi ni maana za jumla tu. Kwa sababu pengine mimi Muislamu naweza nikajadili mfumo wa uchumi wa kiliberali unaopigania uhuru wa uchumi, soko huria, na soko ndio kuamua, na sisi tukawekewa masharti kwamba tufungue milango kwa ajili ya wawekezaji wa nje. Pengine mimi Muislamu naweza nikaona kasoro za uchumi wa kiliberali. Kwa hivyo kigezo changu cha mafanikio ya uchumi haitokuwa ni nadharia ya kiliberali. Kigezo changu cha mafanikio ya kisiasa haitokuwa nadharia ya kiliberali. Sio kama tumeelewana? Na uelewe kwamba tukizungumza uchumi, uchumi unaotawala dunia leo hii ni huo, lakini haina maana kwamba ndio uchumi pekee. Tumezungumza juu ya kitabu kile kinachozungumza kuhusu shughuli za uchumi za Wapare. Kwa hivyo Wapare kabla ya kuingiliwa na uchumi wa kidunia walikuwa na uchumi wao. Wamasai vile vile, Wachaga vile vile, Wandengereko vile vile, Waha na wengine. Lakini sasa hivi kwa sababu ya dhana ya globalization, utandawazi, sura ya uchumi ya dunia ni moja. Kwa hiyo nilitaka tumpigie mstari maeneo hayo kwamba tunasema mafanikio ya siasa, ya uchumi, lazima paje swali kwamba kilele cha mafanikio kina sura gani? Je, kina sura ya kiliberali katika siasa au katika uchumi? Sasa haya ni maswali tuyaache njiani, labda mbeleni mwanafunzi mwenyewe anaweza kuelewa. Nadhani tuko pamoja hapo. Sasa jamii ni mkusanyiko wa watu au vitu. Kuna jamii ya wanadamu na kuna jamii ya wasiokuwa wanadamu. Hata wanyama kuna jamii fulani ya wanyama, sio? Kwa hiyo ni mkusanyiko wa watu au hata vitu. Na kwa lugha ya Kiswahili makabila, unaweza ukasema hata gari ukasema kabila fulani, Gari kabila hii inafaa kilugha, lakini tunazungumza jamii ya mwanadamu. Kwa hivyo maendeleo ni kadhia inayomhusu mwanadamu, haihusu mnyama. Yaani hakuna dhana ya maendeleo kwa mnyama, bali iko kwa mwanadamu. Aina ya wanyama fulani waliokuwepo miaka 1000 iliyopita na namna walivyoishi ndivyo wanavyoishi miaka hii 1000 baadaye. Yaani hakuna mabadiliko, na hakuna maendeleo bila kupitia kitu kinachoitwa mabadiliko. Kama hakuna mabadiliko kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine ambayo ni bora zaidi, hayaiti kuwa ni maendeleo. Sasa kama huyu anaishi hali yake ile ile tangu mababu na mababu, wanyani, wa simba, wa swala, maisha yao ni yale yale. Nyuki na wadudu ambao wanaweza kutengeneza nyumba, wanaweza kuweka akiba ya chakula, kama alivyosema Imam Ali, wanakusanya chakula cha wakati wa baridi kwa ajili ya wakati wa joto au kinyume chake. Lakini huo ndio mtindo wa maisha yao miaka yao yote, abada dahri. Si kwamba wataendelea wakasema sasa bwana tutengeneze mafriji bwana, tuweze kuhifadhi vyakula katika mafriji visiharibike. Lakini mwanadamu anatatawur, anaendelea, anafikia mahala anabuni vitu mbalimbali. Nadhani tuko sawa sawa mpaka hapa. Kwa hivyo maendeleo yanahusu jamii ya mwanadamu, sio jamii ya wanyama, wadudu, ndege au mimea mingine, kwa sababu yanahusu mabadiliko kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Sasa dunia ina vipimo vyake katika kupima maendeleo. Sio lazima vile vipimo viwe ni vipimo vya Kiislamu, lakini kuna mambo tunakubaliana. Nyote mnafahamu kipimo kinachoitwa GDP. GDP hiki ni kipimo kilichoanzishwa na Marekani mmoja, Marekani mwenye asili ya Urusi. Kabla ya vita kuu ya pili, Wamarekani walitaka kujua kwamba lau kama wataingia katika vita kuu ya pili, je, wana pumzi ya kiuchumi ya kutosha ya kuweza kusurvive? Bwana huyu akatoa solution ya kipimo cha uchumi kujua wana hali gani ya uchumi. Kipimo hiko kinakubalika sana duniani na kinatumika hata huku kwetu kuonyesha. Hata sasa hivi tukizungumza uchumi wa Tanzania tuulinganishe na Wakenya, wanatumia GDP kupima, na hii ni gross domestic product, ndio kirefu chake, maana yake kukua kwa pato la ndani. Nini maana yake? Ni kitu rahisi kufahamu tu. Ni kipimo ambacho kinatakiwa kiwe na muda maalum, baina ya muda fulani mpaka muda fulani, na aghalabu ndani ya mwaka, kinachokusanya bidhaa zote zilizouzwa kwa mwaka na huduma zote zilizouzwa kwa mwaka zinaingizwa katika thamani ya pesa. Yaani kwa mwaka mzima, kwa mfano Tanzania imeuza bidhaa kiasi gani kwa thamani gani, ile thamani inarekodiwa kwa fedha kwamba ni milioni 1. Tanzania imeuza huduma kiasi gani? Kwa sababu ima uuze huduma au bidhaa, sio? Wewe unapopiga simu haununui bidhaa, umenunua huduma. Yale mawasiliano ni huduma, sio? Sasa ukishapata jumla ya bidhaa, thamani ya bidhaa na huduma zilizouzwa kwa mwaka, unazigawanya kwa idadi ya wakazi wa nchi ile, unapata pato, wastani wa pato la kila mwananchi. Tumeelewana eh? Kwa hivyo utaona ukienda ukatafuta kwenye mitandao utaona research mbalimbali, utaona Tanzania uchumi wake uko kwa kiasi gani na Kenya ni kiasi gani. Utaona Kenya imeipita Tanzania kwa kiasi gani. Tumeelewana eh? Kupitia GDP kama tulivyosema. Sasa huyu mzungu Marekani aliweka kipimo hicho cha kukua kwa uchumi, GDP. Kina mjadala, japo ndicho kinachotumika sana duniani, lakini nawapeni tu mjadala mdogo wa kwamba hakiko realistic, sio halisi sana, hakina uhalisia sana, lakini kinakubalika kwa sura hiyo, kwa sababu tunapochukua mauzo yote ya huduma na bidhaa, kisha tukagawa kwa idadi ya wananchi wa nchi ile, tukapata wastani wa mwananchi mmoja. Maana ya wastani ndio hiyo. Si kweli unapata kipato hicho, lakini inaitwa ni wastani, sio? Wastani ni lugha ya Kiarabu, sio? Average. Maana yake ni kwamba sehemu ya mali ya fulani tajiri mkubwa Tanzania itahesabika kwamba ni ya kwako pia, kwa sababu mahesabu ni ya jumla, lakini ya kwako kweli sio ya kwako, sio ya kwako, sio, lakini itahesabika hivyo. Sasa hichi kipimo kinatumika, na hatutaki kueleza kwamba Tanzania uchumi wake ukoje kwa kipimo cha GDP, Kenya ikoje, sio shughuli yetu, lakini vipimo vipo. Sasa ukitizama vizuri utagundua kwamba ni kipimo kinachopima uchumi. Ukija kwa mtu mmoja mmoja, dunia ina vipimo vyake, ina kitu kinachoitwa poverty line, mstari wa umaskini, kwamba mtu anayepata dola fulani kwa siku pato lake ni kiasi hicho, anatizama kwamba huyu yuko chini ya mstari wa umaskini, kwamba ni maskini wa kutupwa. Anayepata kiasi fulani yule anatizama ni mtu wa kati, anayepata kiasi fulani hawa ni watu wenye kujiweza. Kwa hiyo kuna vipimo vya kiuchumi, lakini kuna kitu kinachoitwa HDI. HDI. Haya ni mabadiliko yaliyokuja baadaye kuleta mabadiliko ya kipimo cha maendeleo. Hii ni orodha ya maendeleo ya mwanadamu. HDI kirefu chake ni Human Development Index. Human Development Index ni orodha na kiwango kinachopima nini? Maendeleo ya mwanadamu. Mwanadamu akiendelea maana yake ni nini? Nini maana mwanadamu kuendelea? Wakasema ni vitu vitatu, na hii ndiyo inayotawala dunia sasa hivi. Kuendelea kwa mwanadamu anatizamwa kwa misingi ya kitu kinachoitwa wastani wa umri, life expectancy. Kwa maana ya kwamba sisi Tanzania wastani wa maisha ya mwanadamu kuishi ni miaka mingapi? Kuna wanaoishi miaka 80, 90, kuna wanaokufa miaka 40, 30. Tunaleta wastani hapa katikati, wanakutana wapi? Tunasema labda miaka 60. Tunasema huu ni wastani wa maisha ya Mtanzania. Sasa chini yake kuna orodha ndefu, lazima ujadili afya, kwa sababu wastani wa maisha ya mwanadamu unazingatia afya ya mwanadamu. Kwa hiyo hili linaingiza afya na vitu vingine. Hiyo ni nukta ya kwanza, sio ya mapimo ya kipimo cha maendeleo. Nukta ya pili ni education, ni elimu. Elimu ni kipimo cha maendeleo duniani, na elimu haina maana uwe na madigrii, la kutizama kuanzia wenye kujua kusoma na kuandika. Idadi ya wenye kujua kusoma na kuandika katika nchi ni kigezo cha maendeleo. Umeelewana? Alafu la tatu ni per capita income, ni pato, kwamba mtu anapata pato kiasi gani. Na ndio utaona vituko ni kwamba ile Norway tulioizungumza juzi, ambayo 88% ya wakazi wake wamezaliwa kutokana na familia ambayo haina ndoa, ndio nchi namba moja kwa vipimo vya GDP. Unaangalia uwiano baina ya maendeleo na hiyo tabia ya kishenzi. Na ndio hapo ambapo Uislamu sasa unazungumza nao kwamba sisi Waislamu tuna concept yetu ya maendeleo. Kwa hiyo tuko pamoja ndugu zangu katika nukta tatu hizo, sio? Kupima wastani wa umri wa kuishi, elimu na pato. Mashirika yote ya kimataifa yanatizama hivyo, yanatizama kuhusu afya, elimu ya mtu na pato. Swali, hivi vinatosha kupima maendeleo ya mwanadamu? Vinatosha kupima maendeleo ya mwanadamu? Afya yake, elimu yake na pato lake. Tumemaliza? Ni sawa sawa. Na ndio hapa ambapo sisi sasa kama Waislamu tunaweza tukasema uwiano uliokuwepo baina ya maendeleo na ustaarabu ni nini? Kuna kukutana kwa sehemu kubwa baina ya maendeleo na ustaarabu. Mwanadamu alipoanza maisha ya awali tunasema alikuwa hajaendelea, lakini pia tunasema alikuwa hajastaarabika. Kwa lugha nyingine ni kwamba ustaarabu unaleta maendeleo ya kweli. Hiyo ndio tofauti yetu. Si kama tuko pamoja? Ustaarabu ndio unaoleta maendeleo ya kweli. Maendeleo bila ustaarabu si maendeleo. Chimbuko halisi na la kweli la kuleta maendeleo ya mwanadamu ni ustaarabu. Kwa hivyo tuna maendeleo ambayo hayana ustaarabu. Ndio hayo tuliyogusia kwamba vipi watu wataendelea, alafu tunakuta asilimia kubwa ya watu wenye kujinyonga duniani ni wao. Wanaruhusu liwati, wanaruhusu hiyo cohabiting family, wanaruhusu mambo mengine yaliyoulizwa jana ambayo tutadokeza tumalize darasa yetu, kwamba tatizo kubwa la elimu tunaoishi nayo leo hii ni nini? Ni kukosa vitu vikubwa viwili ambavyo vinaambatana hivi. Kwanza, kukosa msukumo wa kiroho, na pili, kukosa maadili. Kwa hivyo sisi Waislamu tunasema, hata Wakristo na hata katika mila zetu na desturi zetu tunaamini kuhusu spiritual development, maendeleo ya kiroho na maadili. Maadili ni matokeo ya maendeleo ya kiroho. Ndio maana unaona kwamba dunia, maabara ya dunia imetumika na wanasayansi kuleta maafa. Sasa kama maabara imeweza kutumika kuleta maafa kwa kuzalisha kemikali za kumdhuru mwanadamu, kwa kutengeneza vitu ambavyo havina maslahi na mwanadamu, kwa kutengeneza silaha za kibiolojia za kumwangamiza mwanadamu, kutengeneza virusi vya kumdhuru mwanadamu, hiyo ni elimu, lakini si maendeleo. Hiyo ni elimu, lakini sio maendeleo. Kinachoweza kushepo elimu ya mtu ni nini? Kama hana discipline katika elimu yake, basi elimu yake haimpi maendeleo. Kwa hiyo tunasema hivi kwamba nyuklia ni kitu muhimu sana kwa maendeleo ya mwanadamu, ni energy muhimu, inaweza kuzalisha kwa mfano umeme wa bei rahisi sana. Nchi ikiwa na umeme wa bei rahisi, ina maana hata bidhaa zitakuwa ni rahisi, kwa sababu ya kutumia mashine na kutumia wafanyakazi na kutumia mafuta mbalimbali, kutumia umeme. Kitu kimoja kinazalishwa kwa gharama kubwa, hatimaye mlaji yule mtu wa mwisho inabidi alipie gharama zote zile, si ndio? Lakini ikiwa uzalishaji ni rahisi, lazima sokoni kitu kile kitakuwa rahisi. Kwa hivyo energy kama nuclear ni rahisi sana lau kama nchi inamiliki energy hiyo katika kuzalisha, na hatimaye bidhaa zitakuwa rahisi. Mnadhani vita vya Irani na nchi za kimagharibi katika masala ya nuclear ni vita halisi vya mambo ya nuclear na mabomu ya nuclear? Hapana, ni kuzuia competition katika uchumi, kwamba nchi ikiweza kumiliki hiyo energy inaweza kucreate competition kubwa sana katika uchumi. Anaweza soko la Mashariki ya Kati akalishika, kwa sababu atazalisha bidhaa kwa gharama ndogo sana na ataweza kucompete na masoko ya nje katika ukanda ule. Lakini mwanadamu huyu alipoamua kutumia kutengeneza mabomu, kwamba dunia leo hii ina mabomu ambayo yakitupwa yanaweza kuangamiza dunia hii zaidi ya mara moja. Alafu mwanadamu huyo mwenye elimu hiyo hajakoma bado kuzalisha, yani hajafikia mahala akasema kwamba sasa basi. Hiyo ni elimu, si elimu? Ni elimu, lakini suala ni maendeleo hayo? Sio maendeleo. Na ndio utaona Qur'ani inasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, kwamba ili elimu iwe ni elimu kweli lazima iwe na maambatano na Allah, kwa sababu Mungu ndiye atakayekupa discipline ya matumizi mazuri ya elimu uliokuwa nayo. Lakini vile vile Mungu anasema, tutakomea hapa, tutaanzia hapa inshallah katika darasa ijayo, wattaqullaha wa yuallimukumullah, na mcheni Mwenyezi Mungu atakupeni elimu. Kwa hivyo lazima elimu iambatane na maendeleo ya kiroho, Lakini vile vile lazima iwe inaambatana na maadili. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Salli.